Naam, hakika kila mguu na hatua zake, na sisi kama BonaSports kupitia Bona TV tunaanza hatua za kuzihesabu dakika 30 za kimichezo ambazo zinakuletea uchambuzi kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine kote ulimwenguni. Mimi ninaoza Master Plan niite John Richard Malo ambaye anakuongozea safari hii, lakini pia niko na Abu Ramadhani pamoja na Abdul Dunia Manoza ambaye ni mchambuzi mwaliko leo atakuwepo hapa kuzungumza yale ya kimichezo ambayo tutakuletea, lakini yako mengi ambayo tunakuja kuangazia ambayo yameweza kujiri kwa wiki nzima. Tutakuja kuziangazia zile ambazo zimetikisa kwa wiki nzima, lakini pia mada ya siku au mada ya wiki, lakini kimataifa kunani, lakini pia sindano ya moto iko pale pale. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kuangazia zile ambazo zimetikisa kwa wiki nzima. Naam, hakika tunaanza kuangazia zile ambazo zimetikisa kwa wiki nzima, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo tunaangazia mabingwa wa kihistoria klabu ya Young Africans ambayo inapatikana mitaa ya Jangwani Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo wiki hii waliweza kuzindua jarida la klabu hiyo, na lakini pia wameenda mbali zaidi kwa kuzindua app ya klabu pamoja na website, lakini pia gazeti la Yanga nalo liko mbioni kuja kuwaletea raha wanajangwani kwa ajili ya kuwapa taarifa ambazo zinahusiana na klabu hiyo. Lakini katika uzinduzi huo mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla, ambaye alisema kuwa mchakato wa mabadiliko ambao unaendelea ndani ya klabu bado uko mbioni na GSM yuko tayari kabisa kwenda nao sambamba kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila kitu kinaenda sawa katika miezi minne ya kwanza. Na taarifa nyingine ambazo zinatikisa tukitoka nje ya mipaka ya Tanzania, ligi kuu mbalimbali duniani tunafahamu kuwa zimesimama, lakini tumeshuhudia wiki hii barani Afrika ligi kuu ya nchini Kenya imeweza kuahirishwa na Gor Mahia kutangazwa kuwa mabingwa. Angola nao wamefuta ligi yao, lakini pia Guinea nao wameweza kufuta ligi yao, lakini Horoya wakiwa mabingwa. Hizo ni moja ya taarifa ambazo zimetikisa kwa wiki hii kunako ulimwengu wa soka, kwa maana ligi zikiwa zimesimama, nini ambacho kitaenda kusibu kunako ligi kuu Tanzania bara? Hilo ndilo linalofuata kwenye mada ya wiki ambayo tutakuja kuangazia hapa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja moja kwa moja kuangalia mada ya wiki. Hakika wewe ni wa thamani sana ambao unaendelea kutazama Bona TV, na hii ni BonaSports ambayo inakuletea uchambuzi wa kina kwenye soka, riadha, masumbwi pamoja na michezo mingine mingi kote ulimwenguni. Na hoza ni Master Plan ambaye anakucholea mchoro mzima, lakini pia niko na tima nzima ya BonaSports kwa maana Abu Ramadhani pamoja na Abduli Dunia wako tayari kukuletea uchambuzi wa kina kwenye mada ya wiki ambayo tutakuwa tunaangazia ni yapi maamuzi sahihi endapo ligi yetu itakuwa imeshindikana kuendelea. Na kabla sijajiunga moja kwa moja na Abduli Dunia pamoja na Mr. Court, tuungane naye Ali Mayai Tembele ambaye ameweza kuidadavua hii mada juu ya kile anachokitazamia kama ligi itashindwa kuendelea, ni yapi atakuwa maamuzi sahihi kwenye ligi kuu Tanzania bara na ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili.
Hakuna kitu ambacho hakina mwongozo. Yaani katika football hakuna kitu ambacho kimekaa tu kikaamuliwa tu hivi bila kuwa na mwongozo. Kwa hiyo miongozo ipo, na miongozo ya FIFA, ya CAF pamoja na shirikisho inaelezea kwamba panapotokea kama waita force majeure kisheria, kwamba majanga kama haya, maamuzi ambayo yanafanyika, na hasa katika ligi ambayo inakuwa kwa sababu hata sisi hapa ligi yetu ina zaidi ya mechi nafikiri mechi kama 11 zimebaki, mechi 11 12 zimebakia kabla ligi kumalizika. Kwa hiyo kinachotokea huwa ni kuangalia yule aliyopo kwenye msimamo juu kwa ajili ya kupata nafasi ya kuiwakilisha nchi, ndio anayepata nafasi ya kuiwakilisha. Lakini inategemea katika mwaka huu nafikiri sisi tutakuwa na nafasi moja kwenye klabu bingwa, nafasi moja kwenye Confederation. Kwa hiyo kwenye kombe la FA ambapo bado michuano haijamalizika, kwa hiyo inawezekana katika ligi, kwa sababu msimamo wa ligi jinsi ulivyo, inawezekana mshindi wa kwanza akashiriki klabu bingwa, mshindi ambaye alisimama pale nafasi ya kwanza akashiriki klabu bingwa, alafu alisimama nafasi ya pili akashiriki kombe la FA. Ni kitu ambacho inawezekana ikatokea. Changamoto kubwa huwa ipo kwenye timu za kushuka daraja. Sasa timu za kushuka daraja ukiangalia na ukikutana na kina Singida, kina nani, kina Ndanda, wanakwambia hapana, sisi tuna mechi 10 au 11.
Tukishinda mechi 8 au mechi 9, uwezekano wa kushinda upo. Kwa hiyo hapo ndipo huwa kunakuwa na changamoto. Kwenye nafasi ya ubingwa huwa hakuna changamoto. Changamoto kubwa huwa ipo kwenye timu za kuteremka, na ndio maana maamuzi mengi ambayo huwa yanafanywa katika kitu kama hichi huwa yanashirikisha timu. Lazima shirikisho linakaa pamoja na timu ili kuweza kubadilisha kanuni na kutamka bingwa pamoja na kuamua timu za kuteremka daraja.
Naam, hakika tumeweza kumsikiliza Ali Mayai Tembele kwa vile ambavyo amezungumza. Amezungumza mengi kuhusiana na mada yetu ambayo inazungumza ni yapi maamuzi sahihi kama ligi yetu itashindwa kuendelea. Nami naungana moja kwa moja na Abdul Dunia pamoja na Bul Ramadhani ambao pia wao watakuja kuongezea kila ambacho wanakitazamia kwenye hii mada. Nikianza na Abdul Dunia kwanza, karibu sana Bona TV na karibu sana kwenye BonaSports.
Shukrani sana.
Unajisikiaje kuwa hapa mzee kwa mara ya kwanza?
Najisikia furaha kutokana na kuwa na miongoni mwa watangazaji wazuri na wachambuzi wazuri nchini.
Basi hayo ni maneno ya Abdul Dunia, lakini tuanzie hapo hapo. Tumeweza kumsikiliza Ali Mayai, lakini pia na sisi kipi ambacho tunakitazamia, ni yapi maamuzi sahihi Abdul Dunia endapo ligi kuu Tanzania bara itakuwa imesimama, imeshindwa kuendelea kutokana na COVID-19?
Au well, ni mapema kwa sababu kuna muda wa kutosha, lakini kutokana na hali ya mlipuko jinsi ilivyo, huwezi ku expect kwamba utaisha lini, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi ambavyo hali ilivyo, kama hali itaendelea kuzidi kila siku, idadi kubwa itaongezeka, maanake huenda serikali ikatoa tamko la kusema kwamba labda mikusanyiko na michezo haitotakiwa hadi labda Septemba ama Agosti, na ikitokea imekuwa hivyo, maana yake moja kwa moja ni kwamba ligi haitoweza kuendelea. Maana yake hata kwa behind closed door vile kutokuwa na mashabiki pia haitoendelea. Kwa hiyo kitu cha msingi ni moja kwa moja kwamba shirikisho pamoja I mean ni shirikisho na TPLB wataangalia jinsi gani ambavyo ya kuset down hii issue ya kumalizika kwa ligi. Sasa kitu ambacho nakiona ni kwamba pressure kubwa ama tatizo kubwa ambalo unaliona kwa undani ni kutokuwa na mfunguko katika kanuni zetu, kwa sababu ukiangalia kanuni za ligi kuu jinsi ambavyo zilivyo hazizungumzi kama zinavyozungumza kanuni za ligi kuu ya Kenya. Kenya zilikuwa ziko wazi, ikiwa ligi haitomalizika wataangalia hiki hiki na hiki, watampata bingwa kwa hapa na timu zinazokwenda kucheza CAF Champions League na Confederations Cup. Lakini kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara sijaona sehemu ambayo kanuni zetu zinafunguka kusema kwamba ligi ikiwa haijamalizika tutaangalia hapa na hapa na hapa. Lakini kitu ambacho nakiona kwa undani ni kanuni ya 77, 78, 79 zinatoa taswira ya jinsi ambavyo wanavyoweza kwenda kuamua, kwa sababu kanuni ya 77 inampa nguvu kamati ya utendaji kama kuna marekebisho yote ya kikanuni ambayo wanaweza wakayafanya, lakini pia kuna kufutwa kwa kanuni, lakini pia kuna kuwekwa kwa kanuni ambayo haipo katika zile kanuni za ligi kuu ambazo zinatumika kwa msimu husika. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba bado ikiwa kwamba labda ligi itatakiwa imalizike ama ikiwa imetoka tamko either CAF ama kwa serikali kusema kwamba ligi haitomalizika, lakini sana sana ni serikali kwamba inaweza kusema kwamba mikusanyiko pamoja na michezo yote ikiwemo ligi kuu na ligi daraja la kwanza na la pili zisichezeke hadi labda mwezi wa 9. Maana yake hapo mtakuwa mmeenda kwenye msimu mwingine wa 2020 2021. Maana yake ni kwamba kamati ya utendaji ndio itakuwa na nguvu kubwa sana ya kuamua hili swala, kuona kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza wakaleka sawa, aidha waamue kwa kumpa ubingwa mtu ambaye anaongoza, aidha waumalize msimu kwa kufuta records zote. Maana yake tutakuwa tunatumia records za msimu uliopita. Kwa hiyo kitu hiko cha msingi. Lakini nikiangalia kwa upande wa timu ambazo zinaweza zikashiriki timu za michuano ya kimataifa, ukizungumzia CAF Champions League na Confederations Cup, kwamba nadhani kwamba CAF watakuwa na sauti yao kama na wao watafuta michuano yao haitoendelea. Maanake kuna ile kitu inaitwa 5 years ranking. Kwamba nadhani kama wakiamua kufuta michuano hii, maana yake watafuta with records, wanatafuta michuano pamoja na records zake. Kwa hiyo ikiwa watafuta michuano pamoja na records zake, kitu cha msingi watakachokiangalia ni wa last season timu ambazo zilikuwa katika ile 12 bora ambayo itakuwa na eligibility ya kuingiza timu 4 kwenye Champions League na Confederations Cup 2-2 kila moja. Kwa hiyo hapa ndo kutakuwa na nafasi ya kuangalia. Kwa hiyo tukiangalia kwa undani ni kwamba Tanzania itakuwa na nafasi yake ile ya kuingiza timu 4 kama CAF watafuta michuano yao. Moja kwa moja kwamba kama watakuwa na nafasi za kuingiza timu 4 ndo tunakuja sasa. 5 years ranking inaruhusu kuingiza timu 4 kwa Tanzania kama CAF watafuta michuano yao. Lakini je, timu za aina gani zitaingia kwenye ile michuano kwa Tanzania? Hapo sasa ndo tunakuja kwa TFF na bodi ya ligi. Wakiamua kutoa ubingwa kwa maana michuano kumalizika, maana yake zile timu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ndio ambao zitakwenda kwenye michuano ya kimataifa kama CAF, lakini watafuta michuano yao.
Lakini kama CAF wataendeleza michuano yao, itamalizika. Tanzania watakuwa na nafasi mbili. Kwa maana gani? Kwa maana wale wenzetu ambao walifanya vizuri wakafika katika zile nafasi 12 bora wataendelea kuwa na nafasi zao. Ushaona? Kwa hiyo ikiwa hivyo maana yake Tanzania watakuwa na nafasi ya kwanza na ya pili. Umeona? Na ya kwanza na ya pili, kwa hiyo ndio ambayo itaamua kwamba hawa ndio watakao kwenda kwenye CAF Champions League na Confederations Cup. Kwa hiyo
Abduli, mjadala mkubwa umekuwa sio Simba kwenda kuwakilisha nchi kwenye Champions League.
ndio. Ndio.
Mjadala mkubwa umekuwa kati ya Azam na Yanga, nani anastahili kwenda. Ikiwa Azam ana pointi 54 michezo 28, Yanga ana pointi 51 michezo 27. Lakini goal difference unaona hata Yanga anahitaji kushinda mabao mengi zaidi ili aweze kumshusha Azam wakiwa wamelingana pointi. Kwa nini mjadala huu unakuja sasa hivi, Abu?
Mimi nadhani kutokana na nafasi zilizopo. Mimi binafsi naomba Mungu ili janga liishe mapema, uamuzi umaliziwe uwanjani, maamuzi yatoke uwanjani. Lakini tukirudi haya maamuzi ya mezani yanakuwa na changamoto zake. Kwa mfano Kenya tumesikia wamefanya maamuzi. Maamuzi yamefanywa kikatiba, lakini bado bodi ya ligi ya Kenya inalalamika, inasema haikutendewa haki na chama cha mpira wa nchi, kwa sababu bodi ya ligi ni kampuni ambayo inajitegemea na ina taratibu zake za kujiendesha, japo hiyo kanuni ipo.
Wa nchi.
Ina maana walikuwa ni kukaa chini kukubaliana kati ya bodi na chama ili waweze kufikisha taarifa kwa umma iliyo sahihi. Sasa kinachokuja, naiona changamoto hiyo kwa sababu Yanga anaamini anaweza kufika lipo Azam, Azam anaamini sisi tuko hapa kwa sababu tumestahili kuwepo hapa. Hiyo ni changamoto kwa sababu nafasi inayotakiwa tunazungumza ni nafasi moja. Simba kama umempa nafasi ya kwenda, it means kwamba lazima apatikane wa pili. Azam atasema mimi ninastahili kuwepo hapa, Yanga atasema mimi ninastahili kuwepo hapa kwa sababu nimezidiwa pointi chache na michezo bado mimi niko nyuma yao. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Mimi nadhani ni hekima za viongozi wetu wa pande zote na pamoja na bodi ya ligi kwamba
Ni hekima, sio sheria, sio taratibu tena za kikanuni.
tukirudi kwenye taratibu za kikanuni. Taratibu za kikanuni hatukuwa na taratibu ambazo zinaweza kutufeva kama Kenya. Kenya tunazungumza hapa wameweza kuwa mabingwa golo kwa sababu kuna taratibu.
Katiba
Ukiachana na hapo, Ufaransa baada ya waziri mkuu tu kufuta michezo, wakaja bodi ya ligi inatangaza kwamba PSG ni bingwa kwa sababu
katiba yao inawaruhusu.
taratibu zao zilikuwa ziko hivyo. Lakini kwa sisi Tanzania hatuna taratibu hizo.
Abu, hapo hapo hatuna taratibu. Tumeshuhudia Angola, wao wamefuta kila kitu, rekodi zote za msimu wamezifuta, na ni baada ya klabu pamoja na shirikisho kukaa kukubaliana, klabu zote ambazo zinashiriki. Hii kwetu naona tuna taswira hiyo kwamba kuna haja sasa ya klabu, kwa maana ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na ligi kuu zikae ziamue ni nini kiamuliwe kwenye hiki.
Mimi nadhani kwa sababu hatuna taratibu za moja kwa moja ambazo zinatupeleka. Na kama alivyosema Abdul Dunia kwamba kuna sheria ambazo zinaipa mandate kamati ya utendaji kuamua hili jambo. Mimi nadhani kuondoa hii migogoro yote, kuondoa maneno, kueta twende kwenye usawa. Tunatakiwa kukaa pande zote kwamba bodi ya ligi ambao ni wawakilishi wa vilabu wakutane na TFF na hizi kamati zake za utendaji. Hapa ndio mnaweza mkaamua jambo mkaenda kwa njia moja. Lakini mkisema TFF warudi ndani, kamati ya utendaji kama anavyosema Abduli, wana mandate hiyo. Warudi ndani, wanarudi maamuzi tuliyoyafikia, Simba bingwa. Mshindi wa pili Azam huku chini. Kwa sababu huku juu kuna changamoto ya mtu wa pili.
Yes.
Lakini mmeshafikiria huku chini kuna watu unajua wanatakiwa kushuka.
Lakini kuna changamoto pia ya mtu kupewa taji.
Kwa taratibu zilivyo, na kwa pointi zilivyo, mimi naamini hata Yanga wenyewe ukiwaambia Simba wanaweza wakachukua ubingwa, kanuni ziko hivyo, wanaweza wasihoji sana kutokana na situation ilivyo. Hapa kwenye mshindi wa pili wao wanatakiwa wawakilishe nchi, alafu wanaamini pointi walizonazo Azam wao wanaweza wakazifikia.
Pili, tukirudi huku chini unamuona KMC mwenendo wake, mechi tatu tu za mwishoni, mechi nne zimemtoa chini kabisa, zimemrudi. Kwa hiyo hata walioko chini wakina Mbeya City, sijui wakina Mbao, Alliance, wanaamini kwamba tunaweza tukashinda mechi tatu mfululizo tukatoka huku.
Mbao.
Singida, mimi naamini Singida hawezi kumpigia mtu kelele. Yaani Singida atoke kabisa kwenye huu mjadala wa kushuka.
Kwa nini wachambuzi wengi nimewasikiliza Singida mnaona kama hana nafasi?
Yaani mimi sioni nafasi ya Singida.
Kwa nini tunaipa nafasi kwamba kama ligi inaendelea Yanga anaweza akashinda mechi 11 zilizobaki akawa bingwa, lakini hatumpi Singida nafasi ya kushinda mechi zote akabaki kwenye ligi?
Yaani unaangalia na form ya timu. Mimi naamini, sio mimi, hata Abdul ukimuuliza anaweza akakwambia Singida.
Mimi nadhani mpira ni mahesabu. Mahesabu, na wakati ambao mnafanya mahesabu lazima kuna wakati muwe mna expect kitu fulani. Sasa ukiangalia Singida United kwa jinsi ambavyo wanavyocheza moja kwa moja kwamba lazima uwe expect katika michezo iliyobakia, hawezi kuwa na yani ni ngumu sana kupata nusu ya alama ya michezo iliyobakia. Let's say wana michezo 10. Kama ingekuwa na michezo 10 kwa alama 30, basi hata kupata alama 15 ni tatizo. Lakini unapokuja kwenye swala zima la kanuni, mimi nadhani kwamba lazima pia Singida tuwape favor yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapozungumzia swala zima la kuifuta ligi, maana yake unazungumzia ligi nzima, humzungumzii nafasi ya kwanza hadi ya 19 ukamwacha Singida United. Na unapozungumzia swala zima la kutoa ubingwa na nafasi ya Champions League, maana yake unazungumzia zile timu ambazo zimestahiki kupata ubingwa na Champions League. Sasa hapa ndo tunapokuja kwenye maamuzi sahihi, nadhani atoka kwa TFF na kamati ya utendaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakachokiamua kamati ya utendaji, kama wataamua kwamba watoe ubingwa, maana yake records za msimu huu zitakuwa zinahesabika hadi pale ambapo zilipoishia. Wakisema watoe ubingwa pamoja na mtu kwenda Champions League, maana yake huko chini pia kuna timu ambazo zitashuka. Yeah. Lakini wakisema kwamba waifute ligi nzima, maana yake tutatumia records za msimu uliopita kama njia moja hapo ya kutumia.
Changamoto mimi ninaiona Abduli, changamoto mimi ninaiona Abduli. Unasema utoe ubingwa. Huku juu mimi naamini kabisa huku juu hakuna utata sana. Kutokana na situation yenyewe ilivyo. Utata utakuja kwenye nafasi ya pili na ya tatu. Kwa sababu hata Namungo mwenyewe anaamini kwamba akipambana na uwezo wa kufika nafasi ya pili.
Sasa
Huku chini.
Abu tufanye ligi sasa ndio imeisha, lazima ishie hapo. Na wewe kila mtu alikuwa anacheza mechi zake. Wewe umevuna ulichokipata kwenye hizo mechi ulizocheza. Hicho ndo unachostahili kuwa nacho kwa wakati huo. Sio?
Kanuni hazizungumzi hivyo.
Kwani sasa hivi Yanga yuko nafasi ya ngapi?
Kwa nafasi ya tatu.
Kwa sababu gani yuko nafasi ya tatu?
Pointi zimemweka pale.
Basi.
Kinachomguide Yanga, nina mchezo mmoja mkononi, sijacheza sawa na wenzangu.
Yes. Mchezo mmoja ambao anazidiwa bao ngapi kwenye goal difference na Azam?
Hatuko huko. Na uwezo wa kushinda bao 20 mechi moja.
Kwenye mpira chochote zinaweza kutokea.
Na uwezo wa kushinda goli 20 mechi moja. Kwa sababu ukirudi mezani, Yanga ana hoja ya msingi.
Yes.
Ana hoja kabisa kwamba mimi naweza kufika hapo alipo Azam. Kwamba usinipigie hesabu ya goal difference. Goal difference mimi naweza nikafika nikashinda goli 20.
Mimi ninachokifikiria, kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya usawa kwa kiasi kikubwa ni vitu viwili. Cha kwanza ni kuimaliza ligi. Kama itashindikana kuimaliza ligi, basi sababu nyingine ambayo inaweza ikaweka usawa ni kufutwa kwa matokeo. Lakini pia unapoweza kuyafuta matokeo means kwamba hawa pia waliokuwa ligi daraja ya kwanza na ligi daraja ya pili nao unawaumiza. Kwa hiyo pia nayo inaweza ikaumiza, lakini angalau kidogo ndio kitu ambacho labda kinaweza kikatoa migogoro mikubwa sana kwa timu za ligi kuu.
Angalau kidogo kwa anachokizungumza Abdul Dunia, naamini hicho ndo kinaweza kikatoa migogoro kwa timu za ligi kuu. Na bado tuko hapa kuangazia yale ambayo tunachakata mada yetu, yapi ni maamuzi sahihi kwa kama ligi yetu itakuwa imeishia hapa, na bado tuko hapa kuangazia hayo. Na moja ya vitu ambavyo amezungumza Ali Mayai ni kuhusiana na mkataba wa mdhamini mkuu wa ligi kwa maana Vodacom pamoja na TFF. Tunafahamu moja ya kanuni ambayo ipo msimu huu ni kwamba msimu huu zinatakiwa zishuke timu 4 moja kwa moja. Itimisi msimu 2020-2021 tunatakiwa kuwa na timu 18. Msimu kama utakuwa umefutwa, hii picha itakuwa ya namna gani? Na maana record zote tunaondoa. It means hata udhamini pia msimu huu unakuwa umefutika, si ndio maana yake?
Mimi nadhani kuna wakati lazima kuna watu wakubali kuumia ili mambo mengine yaende. Kwa sababu unapozungumzia msimu kufutwa, kuna watu wamefaidika.
Ndio.
Simba ameumia kutokana na alikuwa na malengo yake. Azam Yanga wameumia kutokana walikuwa na malengo yao. Kuna watu wanafurahi kama Singida. Ukirudi umeumiza watu wa ligi daraja la kwanza. Gwambina ametumia nguvu nyingi, pesa nyingi kufika vituoni kwa wakati, kulala hoteli nzuri ili afanikiwe kupanda, lakini naye ameumiza. So kama wanaweza kuelewa, ni lazima kuna watu waumie na watu wakubaliane. Yaani hakuna uamuzi ambao utakaotolewa. Yaani mimi naamini ukawafeva watu wote. Kwa hiyo kama tunarudi mezani tunakubaliana, tunamwambia mdhamini bana tunafuta ligi.
Kwa hiyo Abu, wewe unaamini turudi mezani tuamue jambo moja?
Yaani kama mimi binafsi, yaani mimi binafsi napenda sana maamuzi yatokee kwenye pitch.
Kama ligi imeshindwa kuendelea.
Lakini kama imeshindikana kwenye pitch, ndio alichozungumza Abdul hapa kwamba tutaporudi mezani ni maamuzi mawili tu, ligi ichezwe ama matokeo yafutwe.
Tukiwa tunamalizia, yes, ligi matokeo yafutwe.
Na matokeo yakifutwa lazima kuna watu wakubali kuumia.
Sawa sawa, tukiwa tunamalizia Abduli, utaniambia kuna nafasi ya shirikisho la soka nchini TFF kama itakuwa imeshindikana, kwa sababu tunasema halina kanuni, nini kifanyike baada ya hapa, unless otherwise hizo option ambazo umezitoa, wana nafasi ya kutumia sheria za CAF na FIFA, nini zinazungumza ikitokea majanga kama
Katika uamuzi wowote ambao kamati ya utendaji atakaofanya, nadhani kuna kipengele ambacho kina deal pale na kufuatia kanuni za CAF na FIFA. Ya ipo ni kanuni ya 78 nadhani au 79 mojawapo. Katika vitu ambavyo nilivyoona ama nilivisoma kwenye ile kanuni ni walikuwa wanazungumzia kwamba ikiwa hakuna kanuni inayozungumzia kitu husika katika kanuni za TFF ni kwamba watatumia, kamati ya utendaji itakuwa na mamlaka ya kutumia kanuni za CAF, FIFA na wao wenyewe utashi wao kuna jinsi gani ambavyo wanaweza wakaamua hili jambo. Kwa hiyo kwa kufuatia hivyo, maana yake ni kwamba kamati ya utendaji, tukizungumzia TFF, maana yake ni kwamba watakuwa na nguvu kubwa sana ya kuamua hili swala, labda kutengeneza kanuni mpya ambayo itakuwa inaingia mule kama kanuni ya dharura, au kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakaamua. Lakini kama imefikia ligi kutoendelea, yani kwa maana ya huu mlipuko ukizidi kuendelea na serikali ikasema kabisa kwamba hakuna mikusanyiko wala ligi kuendelea, basi kitu cha msingi ambacho kitakachofanyika ni kwa kamati ya utendaji kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kaiweka swala hili sawa. Kwa hiyo hapo wenyewe wataangalia kama kuita vilabu na TPLB kukaa nao pamoja ili kujadili sawa sawa, kama wataamua wao wenyewe kama wenyewe kutumia ufanisi wao pamoja na mamlaka waliopewa kikatiba.
hayo ni maneno ya wachambuzi wangu hapa ndani, lakini mimi tukiwa tunafunga kabisa mjadala huu, na mimi na maamuzi yangu, na wewe mtazamaji pia una maamuzi yako, unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapo ambapo unatazama kipindi hiki cha Bona TV, cha Bona Sport kupitia Bona TV, lakini pia kwenye page yetu ya Instagram Bona_TV, na kuna nafasi ya kutoa maoni yako. Tukiwa tunafunga huu mjadala, mimi nadhani maamuzi magumu yanatakiwa yachukuliwe. Moja, kama ligi imeshindwa kuendelea, kanuni zetu zinasema hakuna bingwa pasipo kumaliza mechi zote, basi ligi zote zifutwe.
Mimi nikiongezea kwako John, mimi kuna kitu ambacho huwa kinanifikirisha ama kinanitia hofu katika jinsi ambavyo tunafanya michakato ya kuandaa kanuni za ligi, kwa sababu kama tunaweza kuwa na kipengele ambacho kinasema kwamba hakuna bingwa bila ya kumaliza michezo yote, kwa nini tusiwe na kipengele ambacho kinasema ikiwa ligi imesimamishwa kwa muda mrefu ama ikiwa ligi imeshindwa kuendelea, tunapataje mwafaka? Hapa nadhani tungekuwa na wigo mpana wa kutengeneza kanuni. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kuonekana ni kwamba bado katika uandaaji wetu wa kanuni za ligi kunakuwa na makosa mengi ambayo yanajitokeza. Mwisho wa siku vitu kama hivi vya dharura vikitokea, tunashindwa jinsi gani ya kuamua. Kenya wenzetu wametupita mbali sana. Niliona Senzo aliposti kitu kuhusiana na kanuni za ligi ya Kenya. Kenya uamuzi wao waliochukua kikanuni mwisho wa siku umetuonyesha jinsi gani ambavyo tuna safari ndefu sana ya kujifunza kwa wenzetu, kwa sababu sawa Kenya tunaweza kusema kwamba tumewapita vitu vingi sana kwenye mpira, lakini pia wao wametupita vitu vingi sana kwenye mpira wa kiuongozi. Sawa sawa na nchi nyingi sana za Afrika Mashariki ambazo kiuongozi wanaonekana wako bora dhidi yetu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaitengeneza mifumo mizuri ya kuandaa kanuni jinsi ambavyo zinaweza zikatuokoa hata pale ambapo tunakuwa na changamoto.
Nadhani hapo ndipo ambapo shirikisho la soka pamoja na bodi ya ligi na wajumbe wake na wadau wote wanatakiwa kutumia fursa hii. Tusikubali kufanya kosa lingine, lakini pia tuna nafasi ya kurekebisha pale ambapo Tumekosea huko nyuma.
Lakini kwenye hilo mimi ninaweza nikawatetea shirikisho, bodi ya ligi na wote, kwa sababu sio Tanzania pekee. Tunazungumzia EPL, ni ligi kubwa duniani, lakini walikuwa hawajajiandaa kwa hili.
Sawa sawa, nasi tunapigilia hapo msumari wa mwisho kwenye mada yetu ambayo ilikuwa inazungumzia ni yapi maamuzi sahihi ambayo yatafaa kuchukuliwa endapo ligi kuu Tanzania bara itashindwa kuendelea kutokana na mlipuko wa virusi vya COVID-19. Na tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakuja kuangazia mada au uga wa kimataifa ambapo yako mengi pia ya kuangazia huko. Naam, hakika tuko kwenye uga wa kimataifa na hapa moja kwa moja tunaangazia zile ambazo zimetikisa. Tunaangalia Bayern Munich bado wana nia ya dhati kabisa, licha ya kuwa janga hili limetikisa kweli kweli, bado wanamtaka Leroy Sane.
Bayern wanahitaji kuirudisha ile Bayern kwenye ubora wake. Sio Bayern tu ambayo imekuwa ikiitawala Bundesliga mpaka Ulaya kwa ujumla.
Ndio.
Bayern anamfunga Chelsea 3 ni kwa sababu Chelsea wenyewe hawako vizuri, lakini mimi naamini Bayern akikutana na Chelsea ambayo iko kama wao, Bayern hafurukuti hata kidogo. Lakini nadhani wameshajua madhaifu yao. Wanazidi kuongeza wachezaji vijana, ni wachezaji ambao wana passion, kwa sababu wachezaji wengi wa Kijerumani wanaamini ili uwe umecheza mpira haswa ni upite Bayern. So wanamhitaji Leroy Sane kwa sababu sio alimuhitaji leo tu kwamba wanamhitaji kipindi hiki, wamemhitaji hata tokea msimu uliopita, lakini Pep Guardiola aliwazuia kwa sababu alikuwa bado yuko kwenye mipango yake. Wamerudi na nguvu mpya kwa sababu wanahitaji kuimarisha kikosi chao kwa ujumla.
Wanahitaji kuimarisha kikosi chao kwa ujumla, lakini pia tutazame taarifa nyingine ambayo tunamtazamia Mjerumani mwingine hapa, Mauricio Pochettino anasema kabla sijafa nahitaji kurejea Tottenham, nahitaji walau kushinda taji na Tottenham, wakati ambao matajiri wa Newcastle United wamemselect yeye kwenda kuchukua viatu vya Steve Bruce.
Pochettino ni Mwargentina, lakini
Yes, ni Argentina. Yeah, yes.
pia ni miongoni mwa makocha bora ambao kwa level ya timu kama Spurs, level ya timu kama Newcastle ni timu ambazo zinawafit. Pochettino anaikuta Spurs katika hali ya kawaida sana, sio Spurs ambayo kama iliyokuwepo msimu mmoja ama miwili iliyopita. Ni Spurs ambao wameipa heshima last season, finali ya Champions League sio kitu kidogo. Klabu nyingi sana hazijapata miongoni mwa mafanikio kama hayo. Sawa. Spurs ya Pochettino haijatoa ubingwa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimetokea ni kwamba alifanya Spurs kuogopeka. Liverpool, Manchester United, Arsenal, Chelsea ni miongoni mwa timu ambazo ziwahi kuiogopa. Angalia comeback aliyofanya last season dhidi ya Ajax, utaona kwamba Pochettino ni aina gani ya kocha. Kitu cha msingi ambacho nakiona ni kwamba bado ana mapenzi ya dhati na Spurs, hata kama ana rumors ambazo anatakiwa na Newcastle United, lakini bado moyo wake upo kwenye Spurs. Miaka zaidi ya mitano ambayo alikuwa pale imemfanya moja kwa moja moyo wake uwe wa Spurs. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuona jinsi gani ambavyo leo ama kesho anaweza karejea.
Na mimi nadhani kitu kingine kwenye kujazia hapo, kwenye maisha ya Mauricio Sarri, Mauricio Pochettino, mafanikio yake makubwa ameyapata akiwa na Spurs kwenye maisha yake ya mpira.
Ndio. Mauricio Pochettino. Ndio.
So anaamini ndio timu iliyomtoa.
Ni mafanikio ambayo hajachukua taji.
Kwa kocha wa level ya Pochettino ametoka akiwa hana jina, Villarreal I think, amekuja Spurs Southampton anatoka, unaangalia level ya timu, sio anashuka, anapanda, anakwenda Southampton, anakwenda Spurs, Spurs ikiwa hakuna mtu ambaye anaweza akaizania Spurs ikaenda kushiriki finali ya klabu bingwa.
Southampton. Ila grade yake inapanda
Lakini unazungumza kama alivyozungumza Abdul Dunia hapa last season, unaiona ni timu ambayo imecheza finali ya Champions League, na alisema yeye mwenyewe alideclare kabisa kwamba angeshinda Champions League, nadhani angefikiria hata kustaafu kwa sababu yangekuwa mafanikio yake makubwa zaidi. Kwa hiyo anaamini klabu ambayo imempa mafanikio ni Spurs, na kwa sababu ilimpa uhuru wa kufanya kazi.
makubwa sana kwa sababu ilimpa uhuru wa kufanya kazi. Huyo ni Mauricio Pochettino, Mwargentina huyo ambaye yuko nje kidogo, yuko benchi na anahusishwa kujiunga na Newcastle United. Ligi 1 PSG ndo mabingwa kama tulivyozungumza awali. Inatoa tafsiri gani kwa ligi zingine zilizobakia nne zile barani Ulaya kukamilisha ule utano mtakatifu?
Ni kama tulichozungumza kwenye loko. Mimi sidhani kama tunaweza tukawa tuna pointi kubwa sana ya kuzungumza hapo, kwa sababu Kanuni za ligi 1 zimeipa PSG. Kwa hiyo na hao wengine hawakujiandaa kikanuni. Kwa kama hawakujiandaa kikanuni, ndio warudi nyuma waangalie wanafanyaje.
Sawa sawa, warudi nyuma na waangalie wanafanyaje. Nasi hatuna cha ziada kuendelea kuwepo kwenye rubaa za kimataifa hapa. Moja kwa moja Abu, tunatua kwenye sindano ya moto leo. Leo iko wapi mzee?
Bana Jangwani.
Jangwani tena bro, tusije tukavamiwa hapa.
Wakituvamia mimi sina mwelekeza kwa kina Abduli tu. Miaka kadhaa iliyopita jarida kama hili lilifufuliwa la Yanga, lakini leo hii tunapolizungumza limefufuliwa tena.
Ndio. Ndio. Jarida la Yanga. Ndio. Jipya, yani limezinduliwa, sio limefufuliwa.
Hapo katikati lilienda
Sasa aliondoka nalo nani?
nani?
Dismas tena?
Kwani Dismas hayupo Yanga?
Unaniuliza mimi, unamuuliza Msola?
Nakuuliza wewe.
Basi nitampigia Mwakalebela kwa sababu ndo kiongozi bora. Bana, sisi hatuna cha ziada sana kuendelea kuwepo hapa. Nilikuwa na Abu Ramadhani pamoja na Abduli Dunia, mchambuzi mwaliko ambaye alikuwepo hapa. Nami ni John Richard Marwa, nite Master Plan ambaye nilikuwa nakuongozea mchezo huu. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na kiburudani ambazo zinakujia kupitia Bona TV. Bye bye.